Nimekuja kukuaga, naenda kwenye mafundisho.
Nenda kwenye
Mafundisho.
mafundisho. Mafundisho huna kalamu wala daftari.
Baba, tuna mitihani, kwa hiyo tunafanya moja moja, alafu tena pia. Yaani wenzangu jana walishaanza, wamefanya mitihani, mimi jana sikuwepo. Kama nakumbuka jana sikwenda.
Aha.
Kwa hiyo inabidi niende leo hii, na pia alisema hivi niende jioni.
Yaani mtihani wa kipaimara ndio unaenda bila kalamu na daftari, alafu uende jioni.
Mtihani kipaimara. Tunaenda kwenye mtihani.
Saa hizi jua linaenda kuzama.
Tunaenda kwenye mtihani baba.
Mnafanya nini?
Tunaenda kwenye mtihani.
Huo mtihani bila kalamu na karatasi.
Tunaenda kuandikia huko huko, tunaingia kwenye ofisi ya mchungaji mule ndani, alafu tunafanya moja moja, naingia tunaenda kuhojiwa moja moja.
Aha. Ha, mtihani wenyewe ni wa kuhojiwa. Kwa hiyo unaingia ofisini, mchungaji anakuhoji, unaona. Kwa hiyo kuna wengine walifanya jana.
Kuna wengine alishafanya jana.
Wewe unaenda leo jioni saa hizi. Kwa mchungaji utamkuta.
Nitamkuta aliniambia mwenyewe niende jioni.
We. Tena sitangi ujinga.
Baba aliniambia
Ni afadhali hiyo kipaimara usipate. Ubaki hapa nyumbani hapa. Kwani hiyo kipaimara kwanza ndo nini? Nisikize vizuri. Maswala ya kusema nimeambiwa kwenda kuhojiwa saa hizi, tena nisisikie. Tena ikiwezekana mchungaji nitamfuata ofisini koko.
lakini baba mimi waliniambia hivyo kwa sababu mimi jana sikuja, kwa hiyo inabidi nikahojiwe leo.
Eh? Walikwambiaje? Nisikize vizuri. Kwanza nina wasiwasi kwamba unaenda kwa mchungaji.
Tunaingia ofisini kule kule kanisani, sio kwingine, ni kanisani.
Sasa mchungaji anakuhitaji ofisini wewe.
Sasa mimi jana sikwenda ndio maana.
Ndio hao. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie mamangu. Tena afadhali ungeniambia tangu jana kwamba mchungaji amesema mtihani wa kipaimara ninaenda kuhojiwa ofisini kwake. Nisikie vizuri. Hao wachungaji mama yangu. Neno wachungaji hilo, neno wachungaji hilo ndio wengine wanalitumia kuharibu vitoto vya watu. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Wewe unafikiri yule mchungaji ni Mungu? Eh? Yule mchungaji ni Mungu?
Sio Mungu.
Sio Mungu. Sasa huyo mchungaji anaenda kukuhoji saa hizi hivi hivi inaelekea saa 12:30. Uende kwenye nani? Kwa nini asikoji saa 8 mchana? Na kwa nini mtihani mkende mkahojiene kwa mdomo? Kwa nini msiende kuandika darasani wanafunzi wote mfanye huo mtihani wa kipaimara?
Mimi ndio sijui sasa.
Eh?
Mimi ndio sijui.
Ngoja nikwambie mwanangu. Siku nyingine mimi nakufundisha. Tena nakufundisha. Hawa wachungaji ni wanaume. Kama unaona wanaume wengine hao wa mtaani. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo usije ukasema kwamba labda anayeniita ni mchungaji, ni usijiamini mwanangu, watakuharibu watu. Unanisikia?
Ndio.
Ndio nakwambia watakuharibu hao watu, watakuharibu. Yaani wachungaji, awe ni mwalimu amekuita kwa mamida kama hii uje ofisini, awe ni nani, uwe makini, uwe na akili timamu.
Sawa.
Eh? Unaelewa vizuri? Yaani hivi ninavyokuambia hivi ndani. Ninavyokuambia hivi ndani.
Lakini baba mimi ningeenda tu.
Naomba unielewe. Mimi si ndo babako.
Ndio.
Hivi nani anayekupenda mimi na huyo mchungaji wako?
Unanipenda wewe.
Mimi eh? Si ni mimi eh?
Ndio.
Kwa hiyo ninachokwambia unakiamini, unaikubali. Basi mimi nitaenda kuonana na mchungaji wako kesho. Ila wewe rudi ndani.
Aya, mimi naenda.
Umeelewa? Rudi ndani.
Sawa, naenda.
Jitunze, uwe makini mwanangu.
Sawa baba.
Sawa?